Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Florent Ibenge, yes, amekuja na mpya ye baada ya mechi ya wananchi Young Africans dhidi ya Mashujaa, basi naye amezungumza. Wapo waliotoa tafsiri au waliotoa tofauti kati ya Allan Okello na Abraham Morris, na wapo ambao walizungumza mengi kuhusiana na viwango vyao, lakini release wa release, back to the show. Ngoja tumsikilize ambacho alikizungumza bwana Florent Ibenge kuhusiana na hii bake. Imeonekana mechi ya Young Africans dhidi ya Mashujaa imeonekana, lakini pia baada ya kuonekana ni kwamba tayari wazi wazi ingizo jipya Damaro Kamara amefunga bao la kwanza, lakini Allan Okello akiwa amechangia pia kutengeneza nafasi kadhaa ambazo zimezaa magoli, mfano goli ambalo alipiga pasi Max Nzengeli linaenda kufungwa pia na Duke Ogabuya, nadhani ilikuwa ni pasi kutoka kwa Allan Okello. Sasa hii imetoa taharuki au imetoa tafsiri mbalimbali kwa wanasoka kuhusiana na kiwango cha Allan Okello, ingawa kuna watu wanasema kwamba Morris Abraham ni best performer mbele ya Allan Okello, na wapo wanaosema Allan Okello ni mzuri kuliko Abraham Morris. Sasa majibu na maswali yote yanajibiwa na Florent Ibenge ambaye anaujua mpira, ni kocha wa viwango vya juu mno, lakini pia anajua majukumu yake kwa namna ambavyo anafanya. Yes, watu wameshuhudia kiwango bora sana ambacho amekionyesha Allan Okello kutoka pembeni mwa uwanja, akiingia katikati ya uwanja, akishuka chini kwenye half space ya Young Africans na Mashujaa, lakini pia imeonekana namna ambavyo amecheza kwenye performance nzuri na kuonesha ni kwa namna gani yuko active sana kwenye kazi zake. Amecheza na Max Nzengeli, amecheza vizuri na Pacome Zouzoua. In short, combination imetengenezwa ndani ya mechi moja. Yes, tunajua mazoezi yanafanyika uwanjani, lakini sasa walichokifanya nje na uwanja tumeshuhudia ni namna gani Young Africans wana awareness sana wachezaji wake kwenye namna ya kujibrand na kujitengeneza. Allan Okello, the big name big title, kutoka Uganda Vipers mpaka katika ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwenye Green Yellow Army, jeshi la njano na kijani. Sasa wapo wanamfananisha Morris Abraham, wapo wanamfananisha Allan Okello, lakini nikwambie tu kwamba tofauti zao ni mbili au tatu. Moja, Allan Okello confidence ni kubwa, lakini pia Allan Okello anatumia sana mipira ya kufeint kuliko ku straight. Yani kuna mpira ambao unaweza ukaupata ukakimbia kwenda mbele, lakini mara nyingi ana feint kuingia ndani, kitu ambacho Abraham Morris yeye hafanyi hivyo. Abraham Morris katika uelekeo ambao amegeukia anaweza akaongeza spidi au akaongeza safari kwenye ule ule uelekeo, ingawa ni vigumu kuchukua mpira kwa Abraham Morris akiwa katika uelekeo ule ule, lakini hatumii mipira ya kufeint kama ambavyo anatumia Allan Okello. Lakini tofauti nyingine ni kwamba usahihi wa pasi. Sasa Abraham Morris mara nyingi sana anapenda pasi za mbali sana, kuhamisha uwanja kutoka magharibi kwenda mashariki, kusini kwenda kaskazini. Allan Okello ni playmaker, anapiga pasi za chini zinazokata mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa kiufupi ni wachezaji ambao wanatofautiana kwenye matumizi, lakini kama timu ipo katika trap and trouble, yani timu inahitaji iko inashambuliwa zaidi, yes, Allan Okello hawezi kukufavor, ila Abraham Morris ni energy kubwa sana kwenye kukaba, ni energy kubwa sana kwenye kushambulia. Okello ni energy kubwa sana kwenye kushambulia, anakupa asilimia 40 za kukaba, lakini asilimia 60 za kushambulia. Hapo ndipo ambapo unaupata utofauti mkubwa sana kati ya Starboy Allan Okello na Abraham Morris kutoka.